Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Godwin Mawanja. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Wagombea wa kiti cha urais waendelea kuzisaka kura za Watanzania kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba. Katika biashara, Tanzania yaelezwa kuwa katika hatua ya mageuzi ya viwanda. Na katika habari za kimataifa, Netanyahu aitaka Qatar iwafukuze viongozi wa Hamas, huku Qatar ikilaani wito wa Netanyahu kuwafukuza viongozi hao. Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie mkoani Tabora ambapo tunaelezwa kuwa mgombea wa nafasi ya rais wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. Samia Suluhu Hassan amewahakikishia wakulima wa tumbaku nchini kuwa serikali iko kwenye hatua za mwisho kuhakikisha madai yao ya muda mrefu yanalipwa. Josephine Kaponya ameandaa taarifa zaidi inayosomwa hapa studio na Goodluck Msola.
Akizungumza Alhamisi Septemba 11, 2025 mbele ya maelfu ya wananchi katika mkutano wa kampeni uliofanyika wilayani Uyui mkoani Tabora, Dr. Samia amesema jitihada za serikali kupitia Wizara ya Kilimo zimeendelea kuhakikisha kampuni mbili ambazo zilikuwa zinadaiwa fedha za wakulima kuhakikisha zinalipa stahiki hizo kwa wakati. Aidha, Dr. Samia amewapongeza wakulima wa tumbaku kwa kuongeza uzalishaji kupitia pembejeo na mbolea zinazotolewa na serikali, hatua inayosaidia Tanzania kuongeza mauzo ya zao hilo kimataifa. Vile vile amesema serikali imeongeza idadi ya kampuni za kununua tumbaku, hatua ambayo imeleta ushindani na kuondoa changamoto zilizokuwepo awali za wakulima kucheleweshwa mikopo na malipo.
Lakini ndugu zangu, nimeambiwa kuna wakulima wa tumbaku wenye madai. Wakulima wa tumbaku wenye madai ya siku nyingi. Lakini kabla niseme madai, niwapongeze sana na niwashukuru wakulima wa tumbaku. Kupitia mbolea na pembejeo tunazotoa, mmeongeza uzalishaji wa tumbaku na Tanzania sasa inauza tumbaku kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo niwapongeze sana. Lakini niwahakikishie kwamba serikali bado tuna mazungumzo na kampuni za PCL na kampuni ya Verdicel ambao wana fedha za wakulima hawajalipa. Niwahakikishie fedha hizi zitalipwa.
Aidha, Dr. Samia amesema serikali yake itajenga tanki kubwa la lita milioni 1 katika kata ya Ilolangulu ili kuhudumia wananchi hao pamoja na kata jirani. Akiwa wilayani Urambo, Dr. Samia amewataka wananchi kuacha tabia ukataji wa miti hovyo ili kulinda mazingira. Wagombea ubunge nao wakapata nafasi ya kueleza haya baada ya kuomba ridhaa kwa wananchi.
Sisi tunakupenda sana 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 na tunakuahidi Mheshimiwa Rais, tutapigana usiku na mchana, jua liwake, mvua inyeshe, tutahakikisha tunakutafutia kura zako nyumba kwa nyumba Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi ambaye nimesimama hapa Mheshimiwa Rais ni mgombea ambaye nimetokana na balozi Mheshimiwa Rais. Na hii inaonyesha ni jinsi gani chama chetu kilivyokuwa na demokrasia pana. Mtu kwenye kutoka ngazi ya ubalozi anaenda kugombea mpaka nafasi ya ubunge. Mabalozi oye! Mabalozi safi!
Pale panapokuwa na maendeleo na changamoto hazikosekani. Ikikufaa, ikikupendeza, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgombea, tunaomba baada ya kushika ofisi yako uendelee kututazama na jicho lako la huruma. Tuna shida ya barabara ambazo ukitusaidia zikienda kwenye kiwango cha, zikienda TANROADS baadaye zikaenda kiwango cha lami, tutakusaidia, tutakushukuru sana.
Nao baadhi ya wananchi wakapata wasaa wa kueleza yale ya Dr. Samia aliyoahidi katika sera zake na kusema kuwa ahadi ya kutoa matibabu bure hususani kwa wananchi ambao wamekuwa hawana uwezo ni kitu ambacho kimewagusa zaidi. Dr. Samia akiwa wilayani Kaliua ambako leo amezungumza na wananchi, pia ameomba kupatiwa ridhaa ya kupigiwa kura ili aweze kuongoza nchi na kutekeleza miradi ya maendeleo iliyopo wilayani humo.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo.
Mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha United Democratic Party UDP, Saumu Rashid ameahidi kuwa iwapo chama chake kitapewa ridhaa ya kuongoza nchi, serikali yake itaweka mkazo katika kuinua uchumi wa Watanzania pamoja na kuhakikisha rasilimali za taifa hususan madini zinawanufaisha zaidi wananchi wenyewe. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita inaarifu zaidi.
Akiendelea na kampeni zake mkoani Geita, Saumu Rashid amesema serikali ya UDP itahakikisha rasilimali zote zilizopo nchini zinawanufaisha Watanzania kabla ya wageni.
Kama ambavyo tunajua, tunasema kwamba lengo la chama chetu ni kuinua uchumi wa Watanzania, ni kuinua uchumi wa wananchi wanyonge. Na tukianzia Geita ambayo ina rasilimali za kutosha, ina rasilimali madini za kutosha, ni lazima tuhakikishe rasilimali hizi zinawanufaisha Watanzania wote na hasa wazawa. Kama ambavyo tumesikia, kuna changamoto kubwa kwa wachimbaji wadogo wadogo, kuna changamoto kubwa katika mitaji, kuna changamoto kubwa katika maeneo.
Kwa upande wake, mgombea mwenza wa urais kupitia UDP Juma Hamisi Faki amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi siku ya kupiga kura na kufanya hivyo kwa amani na utulivu, akisisitiza kuwa uchaguzi si vita bali ni zoezi la kidemokrasia.
Ndugu zangu wa Geita, tujitokeze kwa wingi tukapige kura. Fursa hii tusiiachie hata kidogo. Ni fursa adimu sana katika nchi yetu, inajitokeza kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo nafasi hii inatupa nafasi ya kuchagua viongozi wetu tunaowataka kuanzia ngazi ya udiwani, ubunge na Mheshimiwa Rais. Kwa maana hiyo, nafasi hii tusiiachie ndugu zangu wa Geita. Twende tukapige kura kwa amani na utulivu.
Katika maeneo mbalimbali ambako kampeni zinaendelea, wananchi wameendelea kuelezea matarajio yao, wakitaka viongozi wanaotarajia kuchaguliwa kuwashughulikie changamoto zinazowakabili na kuondoa kero za muda mrefu.
Anazoziongea Rais ni sera nzuri, kama atazitendea haki, azifanye kweli, kwa sababu tunateseka sisi kama wajasiriamali.
Ni haki za kila mwananchi kupata huduma yoyote anayoitaka bila kujali kikwazo ambacho sio cha lazima. UDP oye!
Alafu pili, tunapoenda hospitali kama huna pesa unafia kwenye mabenchi.
Wanasiasa ni wengi kwa kipindi cha kampeni wanatuahidi mengi, lakini baada ya kuchukua wengi huwa wanapita mazima, wanaenda mazima, wanakuja kutukumbuka baada ya kampeni kukaribia. Rai yangu au ombi langu, sote ni Watanzania, Tanzania ni yetu sote. Rasilimali tunazo, shida tunakosa watu wenye kutanguliza Tanzania mbele. Wengi wanatanguliza rasilimali zao mbele.
Uchaguzi huu unatarajia kufanyika tarehe 29 Oktoba 2025 na kampeni hizi zinatoa nafasi kwa wananchi kusikiliza sera za wagombea mbalimbali kabla ya kufanya maamuzi ya mwisho.
Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Mgombea mwenza wa kiti cha urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi amesema endapo Watanzania watampa ridhaa ya kuongoza muhula mwingine wa miaka 5, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amedhamiria kuboresha sekta ya elimu kwa kujenga sekondari mpya 11 pamoja na madarasa mapya 98 katika halmashauri ya Mlele mkoani Katavi. Neema Huseni ana taarifa zaidi.
Nchimbi ameyasema hayo wakati akiwahutubia wananchi wa halmashauri ya Mlele mkoani Katavi, ikiwa ni mwendelezo wa mikutano ya kampeni kwa Chama cha Mapinduzi, ambapo amesema chama hicho kimekusudia kutekeleza miradi 16 ya maji safi na salama ambayo ni mipya katika maeneo hayo.
Vituo vipya vya afya viwili vitajengwa, lakini pia zahanati mpya 3 zitajengwa. Katika kuboresha elimu yetu, sekondari mpya 11 zitajengwa katika halmashauri ya Mlele, lakini vile vile madarasa mapya 98 yatajengwa. Katika kuimarisha zaidi mradi wa maji safi na salama kwa wananchi wetu, miradi mipya itatekelezwa katika maeneo 16 ya Mlele. Lakini pia barabara na miundombinu yetu itaendelea kuboreshwa ili kufanikisha zaidi maendeleo yetu.
Kwa upande wao, wagombea wa ubunge wa jimbo la Nsimbo na Katavi kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi wameeleza mafanikio yaliyofanyika, huku ombi lao kubwa likiwa ni upatikanaji wa maji safi na salama kwa wakazi wa Mlele.
Kwa sasa hivi wana Nsimbo wanajivunia Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa miaka 4.5 ametuletea bilioni 36 ambazo zimeingia katika miradi mbalimbali, sekta ya afya, sekta ya elimu na sekondari, lakini sekta ya barabara, tumejengewa madaraja, tumetengenezewa barabara, lakini hususan umeme. Mheshimiwa mgombea mwenza, kata hii, halmashauri hii ina kata 54, vijiji vyote 54 vina umeme.
Tunayo maombi kama mawili. Mheshimiwa, jimbo letu la Katavi kuna miradi mingi sana ya maji inaendelea, tunashukuru. Lakini ni ukweli usio wazi, pamoja na miradi kuendelea, zipo changamoto kwenye miradi hiyo. Mpaka sasa kwenye jimbo la Katavi tuna matatizo makubwa ya maji, na mimi naamini kwa kupitia wewe baba, kwa kupitia Mama Samia, naamini jambo hili limefika kwako. Tuna bwawa la Nsenkwa hapo. Tatizo la bwawa la Nsenkwa limekamilika kila idara. Shida baba ni chekecheo.
Chama cha Mapinduzi kimeendelea na ziara zake katika maeneo mbalimbali nchini, ikiwa ni mwendelezo wa mikutano ya kampeni za urais, ubunge na udiwani kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu.
Asante sana Neema Hussein kwa taarifa hiyo. Wakati Tanzania ikitarajia kuadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani, inaelezwa kuwa watoto milioni 3.2 wenye umri wa miaka 7 hadi 17 hawapo shuleni, huku sehemu kubwa ikiwa ni wasichana, hususan waliopo katika hatua za mpito kutoka elimu ya msingi kwenda sekondari kutokana na ndoa za utotoni na mimba za mapema. Taarifa ya mwanahabari wetu Goodluck Msola inasomwa hapa studio na Nizia Masinde.
Hayo yameelezwa jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano baina ya jukwaa la ajenda ya msichana, ambapo akizungumza baadhi ya mabinti wanaounda jukwaa la ajenda ya msichana wameeleza pia takribani watoto milioni 244 duniani hawapo shuleni, na huku nusu yao wakiwa ni wasichana, huku pia ikitajwa zaidi ya wasichana milioni 11 wanakadiriwa kutorudi shuleni baada ya janga la Uviko 19.
Lengo ni kuwasihi wadau mbalimbali wa ustawi wa wasichana kuungana, kulinda na kuendeleza kutetea haki za wasichana. Kufanya tathmini ya maendeleo waliofanikiwa hadi sasa, kutoa ahadi thabiti na kuchukua hatua zinazofaa ikiwemo marekebisho ya sera na sheria ili kulinda na kuendeleza haki za wasichana nchini Tanzania na kwingineko.
Wasichana milioni 14.9. Wasichana hawa wakiwezeshwa kwa rasilimali na fursa sahihi wanaweza kuwa kundi kubwa zaidi la viongozi wabunifu, wajasiriamali, wawezeshaji mabadiliko katika historia ya taifa.
Kongamano hili litaendeleza kasi ya uchechemuzi ya haki za wasichana na linaendana na maendeleo matatu muhimu nchini Tanzania na duniani kote: uzinduzi wa sera na mafunzo ya elimu iliyorekebishwa inayosisitiza elimu jumuishi na yenye ujuzi unaofaa kwa wanafunzi; Uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 unaotoa fursa muhimu ya kuweka vipaumbele vya wasichana katikati ya maendeleo ya taifa; Miaka 30 ya Azimio la Beijing na jukwaa la utekelezaji, ahadi ya kihistoria duniani kote ya kusonga mbele katika usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake na wasichana.
Kufuatia changamoto hizo, Wizara ya Elimu nchini kupitia kwa mratibu wa masuala ya jinsia Dr. Gladness Kivei amesema ili kukabiliana na changamoto hizo pamoja na kuvutia watoto wa kike kumaliza masomo yao, serikali imejenga shule 26 za bweni maalumu kwa watoto wa kike, ambapo kila mkoa imejengwa shule moja pamoja na kuweka mazingira wezeshi ili kuwafanya mabinti kupenda masomo ikiwemo yale ya sayansi, hisabati na teknolojia.
Wizara ili kuhakikisha kwamba msichana naye anapata fursa sawa ya elimu imeendelea kuboresha mazingira ya kujifunzia ikiwemo ujenzi wa madarasa pamoja na vyoo vyenye chumba maalum Cha wasichana cha kujistiri wakati wa hedhi. Kwa hiyo serikali kupitia Wizara ya Elimu imeendelea kuboresha mazingira ya kujifunzia ikimtazama pia mtoto wa kike kwa jicho la pekee. Kwa hiyo pia imeendelea kupitia uboreshaji wa sera ya elimu imeweza kuingiza masuala ya amali. Kuna mikondo ya miwili, mkondo wa taaluma ya jumla na mkondo wa amali, ambapo msichana na wavulana kwa ujumla au watoto wetu wote wanakuwa na chaguo. Kila mtoto anaendelezwa kulingana na kipaji chake.
Hata hivyo, ili kujadili changamoto hizo, mkurugenzi wa shirika la Msichana Initiative Consolata Chikoti pamoja na Jacqueline Nyambere kutoka shirika la Wote Sawa wamesema jukwaa hilo litaanza Septemba 15 hadi Oktoba mwaka huu 2025 ili kuwaleta pamoja mabinti zaidi ya 5,000 kujadili changamoto zinazowakabili kuelekea Tanzania mwaka 2050.
Changamoto ambazo zinawakumba wasichana ni nyingi na nyingi ziko katika mifumo yetu ya kijamii na yanarasimishwa sana. Changamoto hizo zinarasimishwa sana na kuwepo na kutokuwa na usawa wa kijinsia ambazo zinasababisha wasichana kukosa fursa mbalimbali ikiwemo fursa ya elimu, lakini pia kupata ujuzi. Na katika changamoto hizo kuna ukosefu wa ajira kwa wasichana, lakini na ujuzi mbalimbali katika kuwawezesha wasichana kupambana sawa ama kuchukua fursa ambazo ziko kwa jinsia zote mbili za kiume na kike. Na sisi kama Jukwaa la Msichana tunaungana na wadau wengine hususan katika kuadhimisha siku ya mtoto wa kike ambacho kilele ni tarehe 11 Oktoba kwa maandalizi, na moja ya maandalizi hayo ni uzinduzi wa hili jukwaa la ajenda ya msichana. Na lengo kubwa ni kuwaleta wadau pamoja ikiwemo serikali na wadau wengine wa maendeleo katika kuzungumza changamoto zinazowakumba wasichana, lakini kuwapa nafasi wasichana kuonesha uwezo.
Tunataka tufike sehemu ambayo hamna mimba za utotoni. Tunataka tufike sehemu ambayo msichana asiwe taswira ya kwamba yeye ni dhaifu. Tunataka tufike sehemu ambayo msichana asiwe yeye ndo mkombozi wa familia, au kwa sehemu nyingine tunaweza kusema ni deputy parent. Unakuta wasichana wengine wanaotoka vijijini wanaenda au wanakuja mjini kuja kutafuta kazi ili kusaidia familia, lakini kwenye kutafuta kazi huko wanadumkia katika dimbwi la unyanyasaji, kupata changamoto tofauti tofauti, wengine wanabakwa, wengine ndio hivyo wanapata mimba ambazo wao wenyewe hawajadhamiria. So ni changamoto nyingi, ni kwa sababu tu taswira ile ya msichana imekaa tofauti.
Siku ya mtoto wa kike duniani huadhimishwa kila ifikapo Oktoba 11, ambapo mabinti hukutana na kujadili changamoto zinazowakabili kupitia majukwaa mbalimbali.
Asante sana Nizia Masinde kwa taarifa hiyo. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Uchukuzi Bwana Ludovic Nduhiye amesema kuwa kukamilika kwa ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Shinyanga kitakuwa chachu ya maendeleo ya kiuchumi, biashara na usafirishaji kwa wakazi wa mkoa huo na maeneo jirani. Mwamvita Mkondo ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Akizungumza mara baada ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa uwanja huo, Bwana Nduhiye amesema kuwa mpaka sasa ujenzi umefikia 87% na unatarajiwa kukamilika na kuanza kutumika mwishoni mwa mwezi Oktoba mwaka huu, ambapo amemtaka mkandarasi kuongeza kasi ya utekelezaji wa kazi ili kuhakikisha mradi huo unakamilika kwa wakati uliopangwa.
Lakini sisi Wizara ya Uchukuzi ndio wenye uwanja na ndio watumiaji. Kwa hiyo lazima wakati wote tujue kila kitu kinaendeleaje ili tukiingize kwenye mipango ya serikali. Uwanja utakuwa na manufaa makubwa kwa wananchi wa Shinyanga na mikoa ya jirani na wilaya za Kahama, wapi wengi watatumia uwanja. Kwa hiyo itakuwa ni kichocheo cha shughuli za kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo niwasisitize muhakikishe kwa kweli tunakamilisha uwanja huu kwa wakati. Tumesubiri sana na wananchi wamesubiri sana. Ndege kwanza kuja kutua hapa na kupata huduma nzuri bora za shirika la ndege la Tanzania, ambayo serikali imeendelea kuongeza ndege na ina mipango ya kuongeza ndege zaidi. Na kadri mahitaji yatakavyokuwa makubwa, serikali yenu ni sikivu itaendelea kuangalia uwezekano hata wa kupanua runway.
Meneja wa wakala wa barabara mkoa wa Shinyanga Samuel Mwambungu, ambaye pia ni msimamizi wa mradi huo, Amesema kuwa tayari sehemu kubwa ya kazi imekamilika. Kazi hizo ni pamoja na ujenzi wa njia ya kurukia na kutua ndege, maegesho ya ndege, barabara zinazounganisha uzio wa usalama.
Kwa ujumla wake maendeleo ya kazi ni asilimia 87.2, kwa maana uwanja umeshakamilika, jengo liko asilimia za mwisho za ukamilishaji, maegesho ya kuingilia, amini barabara ya kuingia na kutoka imeshakamilika na maegesho yake yameshakamilika na fence imeshakamilika. Kwa ujumla tuna asilimia 87.2. Lakini utaona pale kuna cash flow, mkandarasi hajapata changamoto ya malipo kwa sababu ameendelea kulipwa, na mpaka saizi kuna bilioni kama 32.9 ambazo tayari mkandarasi ameshalipwa, kwa hakuna changamoto yote ya.
Kwa upande wake, meneja wa uwanja huo Lugano Mwinuka amesema kuwa wamejipanga kutoa huduma bora kwa wakazi wa Shinyanga, wakiwemo wachimbaji madini, wakulima na wafugaji ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakikumbwa na changamoto ya usafiri wa anga hadi Mwanza.
Usafiri wa anga ni usafiri ambao ni wa uhakika na wa haraka, kwa hiyo ni kichocheo cha uchumi. Kwa hiyo tupo tayari kuwahudumia wachimbaji, wakulima, wafanyabiashara na wananchi wote wa Shinyanga.
Naye meneja wa ujenzi kutoka kampuni ya Chiko amesema kuwa kazi zilizobaki ni pamoja na umaliziaji wa jengo la abiria pamoja na mifumo ya miundombinu ya ndani ambayo itahakikisha uwanja huo unaanza kutumika kwa wakati.
Now we are in the end of the completion date. So
Tuko mwishoni kukamilisha mradi huu kama unavyoona. Zimebaki kazi chache, naamini mwishoni mwa mwaka huu ujenzi wa jengo la abiria na kuweka mifumo na miundombinu yote utakuwa umekamilika.
works.
Asante sana Mwamvita Mkondo kwa taarifa hiyo. Serikali imesema imeshakamilisha michoro ya kuanza ujenzi wa vituo vya mfano vya elimu ya kijamii 150 katika mikoa 10 ambavyo vitakidhi kona 4 za ujifunzaji kwa malezi na elimu ya awali kwa watoto. Hazla Omari ana taarifa zaidi kutoka mkoani Arusha.
Hayo yamebainishwa jijini Arusha na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Amon Mpanju, wakati wa warsha ya masuala ya malezi na elimu ya awali kwa watoto, ambapo UNESCO imeleta kwa pamoja wadau wa elimu kutoka Tanzania bara na visiwani.
Kupitia hii tool ambayo imetengenezwa na wenzetu, tutaona ni namna gani twende kuongeza sasa uwepo wa vituo hivi ambavyo ni muhimu. Ingawa na sisi tunafanya uwekezaji, na kuanzia mwaka huu tu tunatarajia kujenga vituo 154 kwenye mikoa 10 hivi vya ECD ili viwe vya mfano, na tumeshakamilisha michoro ya hivi vituo vya elimu vya kijamii kulingana na maeneo, na vile vinakidhi zile kona 4 za ujifunzaji.
Kwa upande wake, mkuu wa sekta ya elimu kutoka shirika la kimataifa linalojihusisha na elimu, sayansi na utamaduni UNESCO, Dr. Faith Shayo, anasema wamekuja na mpango wa kuleta wadau pamoja wanaojihusisha na elimu ya awali ya watoto.
UNESCO imeweza kupata partner au tumeweza kupata support kutoka Hilton Foundation, na kutokana na support hiyo tumetengeneza mradi, na kupitia mradi huu UNESCO imetengeneza tool, na hiyo tool ni kwa ajili ya kuleta pamoja wadau mbalimbali wanaohusika na elimu ya awali ya watoto kwa ajili ya kuweza kuwaleta pamoja kuzungumza masuala ya kuangalia progress ya ECCE, masuala ya kuangalia takwimu, masuala ya kuangalia vikwazo na jinsi gani tunaweza tukapeleka mbele elimu na malezi ya watoto.
Naye mkurugenzi kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee Zanzibar, Hassan Ibrahim Suleiman, anasema utafiti unaonyesha uwekezaji mzuri wa elimu ya awali na makuzi kwa watoto ndio msingi wa kupata kizazi kinachojitambua.
Tafiti mbalimbali zinaonyesha wazi kabisa kama jamii itawekeza katika elimu ya awali ya mtoto mapema, basi mtoto huyu atakuwa vizuri baadaye kiakili, kihisia, kitabia. Tusipowekeza mapema sana katika umri mdogo wa mtoto, mtoto huyu anaweza kupata changamoto mbalimbali baadaye. Idadi kubwa ya watu ambao wanapata changamoto za afya ya akili, idadi kubwa ya watu ambao wanashindwa kutatua migogoro yao mbalimbali, hata kudhibiti misongo ya mawazo, asili yao uwekezaji wao katika umri mdogo ulikuwa una shida.
Kwa hiyo katika zile kona nne za ujifunzaji ambazo zimeelekezwa kwenye mitaala ya elimu pamoja na mambo mengine yaliyoelekezwa, yana package nzima ambayo inamwezesha mtoto kujitambua katika maeneo yote.
Asante sana Hazla Omari kwa taarifa hiyo.
Mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA imesema hali ya mvua za vuli kwa kipindi cha mwezi Oktoba hadi Disemba kinatarajiwa kuwa na mvua za wastani na chini ya wastani pamoja na hali mbaya ya hewa katika maeneo mengi nchini, huku kipindi hicho cha mvua kikitarajiwa kuanza wiki ya kwanza na pili kwa mwezi Oktoba na Novemba kwa baadhi ya mikoa. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi ambayo inasomwa hapa studio na Nancy Ibrahim.
Akitangaza hali ya mwelekeo wa mvua za kipindi cha vuli kinachotarajiwa kuanza mwezi Oktoba hadi Januari mwakani 2026, kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA Dr. Ladislaus Chang'a amesema mikoa ya Mara, Mwanza, Geita, Kagera pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Kigoma inategemewa kuanza kupata mvua za vuli katika wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Oktoba, huku mikoa hiyo ikitarajiwa kuwa na vipindi virefu vya ukavu. Aidha, Chang'a ameitaka mikoa ya pwani ya kaskazini ikijumuisha mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, Mafia, Morogoro pamoja na visiwa vya Unguja, nyanda za juu kaskazini mashariki inayojumuisha mikoa ya Arusha, Manyara na Kilimanjaro kuwa yanatarajiwa kupata mvua za vuli wiki ya mwanzo ya mwezi Novemba, huku pia nayo yakitegemewa kukumbwa na mvua za wastani na chini ya wastani.
Maji na madini, upungufu wa kina cha maji katika mito, mabwawa na hifadhi ya maji ardhini unatarajiwa kujitokeza, hususa katika maeneo ambayo tumeainisha kwamba yanatarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani. Hivyo tunashauri wadau kuzingatia matumizi endelevu na uhifadhi wa rasilimali maji katika shughuli za madini, uzalishaji wa umeme na matumizi ya viwandani na majumbani.
Hata hivyo, amebainisha baadhi ya athari kwa sekta ya kilimo kuwa watakumbwa na changamoto ya uchache wa mvua, mlipuko wa magonjwa ya mifugo kama homa ya bonde la ufa, miguu na kidomo, pamoja na kuzalishwa kwa wadudu waharibifu na kukosekana kwa maji ya mifugo.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara ambaye pia ni mwenyekiti wa Timu ya Taifa ya Majadiliano wa mradi wa Liganga na Mchuchuma, Dr. Suleiman Serera amesema majadiliano ya kuanza kwa miradi hiyo kwa sasa yapo hatua za mwisho, hivyo tayari wameanza kupitia namna ya uwekezaji wa serikali kwa mahitaji maalum. Taarifa zaidi na Ibrahim Godfrey Mlele kutoka Njombe inaarifu zaidi.
Hayo yamesemwa alipotembelea miradi ya Liganga na Mchuchuma wilayani Ludewa mkoani Njombe, akiwa sambamba na mkurugenzi mtendaji wa shirika la taifa NDC pamoja na viongozi mbalimbali wa ngazi ya mkoa na wilaya.
Sisi kama serikali, wenzetu maombi walioyaleta ni ule uwezeshwaji wa serikali. Uwezeshaji wa serikali tunaoelezea, wakati unajenga kiwanda kuna mahitaji maalum yanahitajika. Kwanza kufikika kwenye eneo la kujenga mradi, lakini kuna jambo la mambo muhimu kama umeme. Umeme tayari tumeshazungumza na wenzetu wa TANESCO, tuliwaita kwenye majadiliano na wao wakawahakikishia wawekezaji kwamba wao TANESCO wataleta umeme. Kwa hiyo ambacho sasa hivi kinafanywa na wawekezaji kwa maana NDC na hao wawekezaji wenza ni ile sasa ile capacity, ule uwezo au ule ukubwa ambao wanautaka kwamba wao wanataka hiyo setting ya umeme ni kiasi gani. Lakini tunatambua kwamba wilaya ya Ludewa ukiacha uwepo wa huu mradi, lakini na nyinyi mna yale mahitaji yenu ya umeme.
Aidha, kwa upande wake mkurugenzi mtendaji wa NDC Nicolaus Shombe amewatoa hofu wanaludewa juu ya ujenzi wa viwanda vitakavyohusisha miradi hiyo kujengwa nje ya wilaya hiyo ya Ludewa.
Sasa kwenye huu mradi ambao ni mradi unganishi una makaa ya mawe ambao tunategemea kuzalisha umeme, lakini kutakuwa na kiwanda cha kuzalisha mkaa ambao unaitwa coke, ambao ni component mpya kabisa ambayo haikuwepo mwanzoni, kutengeneza mkaa ambao unakuwa processed tupate mkaa ambao unaweza kuzalisha chuma. Na kule tutakuwa na uchimbaji wa chuma, lakini kutakuwa na kiwanda cha kuchakata chuma. Kwa hiyo kule kutakuwa na kiwanda na hapa patakuwa na kiwanda. Na nimeona niseme hili kwa sababu mwenyekiti na naibu katibu mkuu, wakati wa fidia ya Maganga Matitu kulipita siasa kali sana kwamba kiwanda cha kwenda kutengeneza bidhaa kinaenda kujengwa Makambako. Kwa hiyo ilikuwa ni siasa kali sana hapa mkuu wa wilaya. Hapa kutajengwa kiwanda.
Naye mkuu wa wilaya Ludewa Orvanus Thomas ameeleza ukubwa wa miradi hiyo na uwekezaji uliopo katika wilaya ya Ludewa, ambapo amesema kuwa miradi hiyo itakuwa na fursa nyingi za kiuchumi kwa wananchi wa wilaya hiyo, ikiwemo ajira na fursa nyinginezo mbalimbali.
Wengi wakizungumzia wilaya ya Ludewa wakitaja kuhusu chuma au makaa ya mawe, eneo pekee wanaolizungumzia ni Liganga na Mchuchuma, ndio ambao limekuwa famous sana, lakini yako maeneo mengine pia chuma ndani ya wilaya ya Ludewa kipo. Kwa hiyo baada ya wamepata vitalu, kwa hiyo watawekeza kiwanda, na sasa hivi pia nayo timu iko kwenye upande wa valuation, na jana tulikuwa kwenye mazungumzo baina ya pande mbili, upande wa serikali na kampuni, na upande wa mazungumzo jana ilikuwa nataka kujua kwamba rate ya kiwango cha fidia mpaka jana ilikuwa kiwango ni bilioni 2.3, lakini waliomba kuongezewa eneo, ambapo eneo wanaloliongeza hatutarajii kama itazidi bilioni 2.5, na wanatarajia, wanahitaji hiyo ripoti ya uthamini mapema sana, wanataka walipe ili waanze kazi ya ujenzi wa kiwanda. Malengo yao ya ujenzi wa viwanda ni kujenga kwanza kiwanda cha saruji, lakini pia kujenga kiwanda cha saruji ambacho mazungumzo ya awali tulishakubaliana kwamba itaitwa Ludewa Cement. Lakini pia kuna kiwanda cha kuchakata chuma pamoja na kutengeneza bidhaa zinazotokana na chuma, na tayari vitabu wanavyo.
Asante sana Ibrahim kwa taarifa hiyo. Kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu, vijana wametakiwa kujitokeza kushiriki uchaguzi kwa kuhakikisha wanapiga kura na kuepuka vitendo vya uvunjifu wa amani vinavyoweza kuleta vurugu ili taifa liendelee kuwa na utulivu kabla na baada ya uchaguzi. Mrisho Mapeo ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam katika semina ya vijana kutoka vyuo vikuu nchini, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya vijana na wanawake TAFEYOKO Elvis Makumbo amesema vijana ni nguvu kazi ya taifa, hivyo wanapaswa kutumia vyema nafasi yao kwenye taifa kwa kuhakikisha wanaepuka vishawishi vya uvunjifu wa amani, na kwamba wanachuo hao wamekusudia kutembea nchi nzima kuhamasisha jamii kushiriki uchaguzi kwa amani.
Kwa hiyo tuseme tu vijana tusihamasike na tuwakatae wale wote ambao wanahamasisha kuharibu uchaguzi, kwa maana ya kwamba kuvuruga uchaguzi ili watu wasiende kupiga kura ama kutengeneza taharuki ili watu wawe na hofu siku ya kupiga kura. Hawa watu tuwakatae. Tuache kutengeneza taharuki, tuache kuongea maneno mabaya, kutoa siri hata za nchi, kwa sababu mwisho wa siku hata wale wanaofanya teuzi za viongozi watawaogopa vijana. Na sasa tunahitaji vijana wawepo kwenye serikali, tunahitaji vijana waitumikie nchi yao, tunahitaji vijana wawe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba coming generation ya Tanzania inakuwa nzuri.
Kwa upande wake, mmoja wa wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Justin Daudi Laiza, amewataka wanafunzi wa vyuo vikuu vyote nchini kuwa ni kielelezo na mfano mzuri kwa jamii kwa kuhakikisha wanashiriki uchaguzi na kuhamasisha vijana wenzao kushiriki uchaguzi na kutunza amani ya nchi.
Na kikubwa zaidi labda nipende kuwaomba Watanzania kuiunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na jitihada zake zote katika kuratibu swala zima la uchaguzi unaokwenda kufanyika tarehe 29 Oktoba mwaka huu. Lakini kubwa zaidi, tuepuke kauli za makasuku ama watu ambao wanahamasisha uchaguzi usifanyike. Mimi kwa uelewa wangu na shule niliyopewa ama elimu ndogo ambayo leo nimepatiwa nikaichukua kwa ukubwa zaidi, sitaki sana kuamini kama mtu yoyote anayehamasisha uchaguzi usifanyike analipenda taifa hili. Hapana, sio kweli. Mtu yoyote anayelipenda taifa hili atahamasisha uchaguzi ufanyike kwa uhuru, lakini pia kwa njia ya kudumisha amani na kwa kulinda miiko yetu kama Watanzania ili kuendelea kudumisha amani ambayo tumekuwa nayo kwa kipindi kirefu.
Nao baadhi ya vijana walioshiriki semina hiyo wamesema ni muhimu kwa vijana kujitambua na kujua nafasi yao kwenye jamii kwa kuhakikisha wanatunza na kulinda amani ya nchi yao na kushiriki uchaguzi mkuu.
Mimi kama kijana naomba vijana wenzangu wa Kitanzania tushirikiane kwa pamoja katika kuhubiri au niseme kueneza amani, upendo na mshikamano kuelekea katika uchaguzi, kwa sababu nchi yetu ni nchi ambayo ina amani toka kwa babu zetu, kuanzia kwa waasisi wetu kina Nyerere na viongozi ambao walifuatia. Hakuna kitu ambacho kitaweza kuendelea katika nchi yetu Kama kutokuwa na amani.
Mimi kama kijana nimepata fursa nzuri sana leo ya kuweza kushiriki katika kupata semina ambayo imeweza kunifungua akili yangu, na pia kikubwa ninachosisitiza kwa sisi vijana, tuendelee kuwa mabalozi kwa kusisitiza amani. Pia tuendelee kuelekezana ni namna gani tunaweza kuhakikisha kwamba nchi yetu inafanya uchaguzi kwa hali iliyo salama, na pia kuhakikisha hakuna kero yoyote.
Katika semina hiyo iliyoandaliwa na taasisi ya TAFEYOKO, zaidi ya vijana 100 kutoka vyuo vikuu mbalimbali ikiwemo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo cha Takwimu, Chuo cha Biashara CBE, Chuo Kikuu cha Sokoine, IFM, Chuo Kikuu cha Tumaini, Chuo Kikuu cha Ardhi pamoja na Chuo cha Maji wameshiriki.
Waislamu wa dhehebu la Shia Ithna Asheri Tanzania kupitia msikiti wa Masjid Gadil TIC wamefanya matembezi ya amani jijini Dar es Salaam ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya Maulidi ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad. Recho Chacha anayo taarifa zaidi.
Akizungumza katika matembezi hayo, kiongozi mkuu wa dhehebu hilo Sheikh Hemedi Jalala amesema kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu ni wakati muhimu wa kuhubiri na kuenzi amani miongoni mwa Watanzania. Amesisitiza kuwa ni wajibu wa kila mmoja kulinda na kuendeleza mshikamano wa kitaifa kwa kuepuka vitendo vinavyoweza kusababisha vurugu au kuathiri utulivu wa taifa kabla, wakati na hata baada ya uchaguzi mkuu.
La amani, ambapo Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni nabiyu la amni, ni nabiyu salam, ni mtume wa amani, na dini yake ni dini ya amani, na alichokifunza ni amani. Matembezi haya mnayoyaona na maulidi haya kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi ni kuifunza dunia, ni kuwafunza na kuwakumbusha Watanzania jambo muhimu la kuenzi amani, jambo muhimu la kuenzi mshikamano wao, jambo muhimu la kuenzi utulivu wao, hususan kwenye kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi.
Aidha, Sheikh Jalala amehitimisha matembezi hayo kwa kumuomba Mwenyezi Mungu kuhakikisha uchaguzi unapita salama ukiwa wa haki na wa amani bila uvunjifu wowote wa utulivu uliopo nchini.
Asante sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Katika biashara, Tanzania yaelezwa kuwa katika hatua ya mageuzi ya viwanda.